Ninafahamu kwenye mkutano huu mtapitia mambo mengi mtakayoyafanya hapa ndani ya mkutano huu na mmeshaanza kuyapitia. Lakini mtambue tu kwamba serikali hii ya awamu ya sita kwa kuthamini mchango wenu na mawazo yenu na hoja zenu mbalimbali ambazo zimefika wizarani na serikalini, imefanya mambo makubwa kuhusu tasnia yenu hii. Imefanya mambo makubwa sana. Labda kwa taarifa tu, moja ya jambo kubwa lililofanyika ni kubadilisha na kuboresha sheria. Sheria iliboreshwa makusudi ya AQRB, makusudi. Sheria ikaboreshwa makusudi ya AQRB. Lengo la kuboresha sheria pamoja na mambo mengine ni kuwatambua. Hicho tu. Sheria ililenga mambo mengi, lakini kubwa kuwatambua. Wapo wataalamu wenye fani ya ukadiriaji majenzi. Wapo wataalamu wenye fani ya ubunifu. Hawa ni tofauti na wahandisi. Wapo wataalamu wanaitwa construction management, si mnasemaje kwa Kiswahili? Wapo wataalamu building survey. Sheria imewatambua wote. Kwa rais ulikuwa unasema hawa wanahangaika building management, nimeona kwenye taarifa yako nini? Sheria imeshamaliza ukakasi ule. Sasa hivi hakuna tena kwenye ajira safi. Serikali imeshaliona ile na kulifanyia kazi. Ukiangalia taasisi yenu imeanza zamani kidogo, mwaka 1987, na mmeweza kwa kiasi kikubwa kuwepo mpaka leo, your existence. Wakati mwingine kuanzisha vitu huo ni kazi rahisi, lakini vile vitu tulivyovianzisha kuishi ni jambo jingine. Ninyi mlianzisha kwa matakwa na hamu yenu ninyi wenyewe, mwe wamoja, kwa madhumuni makususi, lakini mpaka leo mpo, mmeendelea kudumu. Na nimejulishwa kwamba na hata hili kongamano hili ni mkutano wenu wa 31. Kwa kweli nawapongeza sana kwa mafanikio makubwa. Nawapongeza sana. Na mmefanya mambo makubwa. Ukiangalia historia, nilikuwa naangalia takwimu kwenye taarifa zenu. Mlivyoanza kwa idadi yenu na wanachama wenu sio mlivyo sasa. Leo mmeongezeka sana kiasi cha kufika 1174, si haba. Lakini mmefanya kazi kubwa sana katika kipindi hiki. Rais wangu, mmefanya kazi kubwa sana. Leo ukimwambia mtu yeyote wa serikali kwamba kuna wabunifu majengo, anaelewa.
Tangu kuanzishwa kwa TIQS hadi sasa taasisi yetu ina jumla ya wanachama waliosajiliwa 1174. Licha ya uwepo wa wahitimu wa fani za ukadiriaji majenzi wengi mtaani ambao hawajajisajili katika taasisi yetu, hata hivyo tunatarajia kuendelea kuwashawishi wale ambao bado hawajawa wanachama ili wajisajili na wajiunge na taasisi yetu. Kwa miaka hii yote tunasema TIQS imekuwa na mafanikio katika nyanja tofauti, hasa kwenye kutoa mafunzo kwa wanachama wake, kuifanya taaluma ya ukadiriaji majenzi ijulikane na kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia na uhitaji wa soko la ajira. Pia kupambania ustawi wa wakadiriaji majenzi na fursa zao.
Na wakadiriaji majenzi ni walinzi wa rasilimali za taifa, na kwani miradi mingi ya ujenzi ambayo inafanyika inategemea sana wakadiriaji majenzi katika kurekebisha gharama zote ambazo zinatokana na vipato na kodi za wananchi. Hivyo mna jukumu la kuhakikisha gharama za miradi zinakaguliwa, zinapimwa, lakini pia kwa usahihi na kusimamia ule weledi ambao unakuwa umefanyika, na huo ni wajibu ambao uko kisheria na tunausisitiza kila siku kama bodi ya usajili wa bunifu majengo na wakadiriaji majenzi.